Nimekwambia kuja na kalamu na karatasi uandike plani yako, umekataa. Na tunataka kumpa Mungu plani hizo. Ndio sasa nyinyi nyote Mungu akiwabariki mnabarikiwa pamoja. Sasa wengine watatoka nyuma, wataanza kuuliza, unajua nilikuwa nafikiri mchezo. Unafikiri mchezo? Naweza kuja hapa kufanya mchezo. A whole professor anakuja mpaka Nairobi usiku kufanya mchezo. We are in the kingdom of God and right now we are dealing with spiritual matters.
Tuko katika ufalme wa Mungu na sasa hivi tunashughulikia mambo ya kiroho.
Kama unazoea mchezo wako upeleke huko kwa kilabu na mahali mnacheza. Hapa ni serious business, spiritual matters.
Hapa ni mambo muhimu, mambo ya kiroho.
Haleluya. Itachokora hiyo mapepo imekushika mpaka itatoka hapa ikisema leo nimewezwa. Kwa sababu ujinga uko ndani ya akili yako, ugonjwa iko ndani ya akili yako, umasikini iko ndani ya akili yako, kulogwa iko ndani ya akili yako. Unatetemekea maneno haijafanyika nothing kuanzia jana mpaka leo, mpaka unatetemekea kesho, na hakuna kitu nafanya. Kuniangalia tu macho kubwa ndio mnajua. Bwana asifiwe. Nataka mujiachilie mbele ya Mungu leo. Amen. Galatians naye anasemaje?
Wagalatia nao wanasema nini?
What does Paul talk in Galatians chapter 6 verse 7?
Wagalatia 6:7.
Do not be deceived, God cannot be mocked. A man reaps what he sows. What you sow, what you plant is what you are going to reap.
Ile ambayo unapanda ndio ile ambayo utavuna.
Wengine wamekuja hapa Nairobi wanakaa na kazi na wanani ati wanangojea watafutie kazi. Badala ya kutoka asubuhi uende kutafuta kazi, kuna internet, kuna mtandao, uende kwa cyber utafute kazi. Hata kazi yote hutaki. Wengine wao wananiandikia wanasema, Bishop, nataka job ene. Nikaambia job gani? Ene ile yote utasikia mtu ako nayo uniambie, nitachukua. Sasa ene ni job gani? Ene ni job gani? Sasa nimpe mtu ati nilicommend wewe uende kupika na hujui kupika. Uende kwa mjengo na hujui mjengo. Ati unataka any job. Kuna mahali inaitwa any job. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wewe ni useless tu, hujui chochote tangu uzaliwe, umefika miaka 30 hujui anything. Ati uko Nairobi unangojea Mungu akupe job na hakuna chochote nafanya. Unaamka saa 6 usiku mchana na ulianza kulala usiku wote huko kwa games. Games imekupa nini? Kwa hii miaka yote umecheza games ya mtandao imekupa nini? Hata ukiambiwa upike chakula hutaki, ati game kwa hiyo unacheza game. Na unapata ni mke mtu amemwachia kazi ati anapiga game. Ni bwana mtu badala ya kufanya kazi kwa boma ati anacheza game. Game hizi zimewapa nini? Oh, mnangojea ile inaitwa namna gani ile watu wanapatanga pesa nyingi. Jackpot ndio mtalia hizo pesa. Afadhali hata ununue kitu cha 50 bob, uende kudanganya mtu useme ulinunua 100 bob, nipe tu 110. Alafu akisema okay, nirudishie tu 100 niende hasara. Hata mjasikia. Hiyo ni business. Bwana asifiwe. Hiyo ni biashara. Unangoja tupewe 10,000 ndio uanze business. Unasumbua wazazi wako, unataka 10,000. Hata ukiwa na 500 peke yake unaanza business na unafaulu. Kuna socks hapa unauza, unaweza kwenda kwa rafiki yako akuuzie socks. Umwambie nipe 500, nipe socks. Unaenda socks ni 100, unanunua unauza na 200. Ukipata yule mjinga unauza na 300. Bwana asifiwe. Sasa socks tano ulikuwa na 500, socks tano inakupa 1500.